Programu ya chakula duniani ya Umoja wa Mataifa WFP imesitisha kwa muda shughuli zake katika kambi ya Zamzam iliyoko Darfur kaskazini mwa nchi ya Sudan, na hii ni kutokana na mzozo unaoendelea na vita vilivyokithiri. Mamlaka ya WFP imetangaza kuwa imeondoa maafisa wake kutoka kambi hiyo katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. WFP ililazimika kusitisha misaada ya chakula katika kambi hiyo baada ya mashambulizi kutoka kwa waasi wa RSF ambayo ilifanyika karibu na kambi na kusababisha idadi kubwa ya watu kuomba hifadhi humo. Waziri wa masuala ya kigeni wa serikali za kijeshi ya Sudani amesema ana wasiwasi kuwa shughuli ya mzozo huu huenda isiwepo, akiwataka waasi wa RSF kuachilia silaha wanazozimiliki. Aidha, alisema anahofia kwamba vita vinaweza kuendelea hadi mwezi wa Ramadhani ambapo waumini wa dini ya Kiislamu hufunga kula na kuepuka maasi. Mzozo huo umewalazimu watu milioni 12 kukimbia makazi yao huku maelfu ya raia wameuawa, ambapo RSF na jeshi wakituhumiwa kufanya ukatili huo.